Mbwa ni mmoja wa wanyama wafugwao na binadamu, na mara nyingi tu wamekuwa wakifugwa kwa shughuli mbalimbali ikiwemo ulinzi, watu wengine watumia kama urembo na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wetu jeshi la polisi tumekuwa tukimtumia mbwa kwa namna mbalimbali katika kupambana na uhalifu. Tunao mbwa wenye fani nyingi kulingana na mahitaji yetu au mahitaji ya mkoa au mazingira husika. Kwa mfano kwa mkoa wa Tabora tuna mbwa unusaji wa madawa kulevya, aina zote za madawa kulevya ambao ni common sana nchini.
Okay.
Tuna mbwa kunusa nyara za serikali ambao ni kama meno ya tembo, magamba kakakuona pamoja na nyara nyingine. Tuna mbwa wale wa kukamata wahalifu. Tuna mbwa wa kutawanya maandamano. Tuna mbwa wa kufuatilia nyayo za wahalifu. Lakini tuna mbwa ambao pia ni kwa ajili ya kusherehesha kama michezo, kuruka vikwazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yote haya inategemea na nature na hali halisi ya mazingira. Kwa mfano kwa mkoa wetu wa Tabora tumezungukwa na mapori mengi, lakini ukiangalia ni center ya nchi yetu Tanzania na ni mkoa ambao una mwingiliano na mikoa mingine mingi. Kwa hiyo tunalazimika kuwa na mbwa wa aina nyingi, lakini wenye fani mbalimbali ili tuweze kumudu mazingira yetu na kuhakikisha kwamba mkoa wetu na nchi yetu inakuwa salama.
Okay.
Na umetaja aina tofauti tofauti, hawa hawaingiliani kwenye utendaji kazi wao? Yaani kwa maana mbwa anayenusa labda meno ya tembo ambaye ana uwezo wa kung'amua na yule ambaye anadili na uhalifu hawaingiliani kwenye utendaji kazi?
Kimsingi hawaingiliani isipokuwa mbwa mmoja anaweza kaa na fani zaidi ya moja. Kwa mfano huyu wa unusaji huwa hatupendi kumfanya awe mbwa wa ukamataji pia. Ukishamfanya mbwa ukamataji, kwa mfano anaenda kunusa kwenye maungo ya mtu au anaenda kunusa sehemu ambapo kuna mzunguko mkubwa wa watu, akiwa tena mkali anaweza kusababisha madhara ambayo hatuyatarajii.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo yule anakuwa specialized katika unusaji tu. Isipokuwa sasa itategemea na uwezo wake ndio utakuguide wewe kwamba umpe mzigo kiasi gani. Kwa mfano kama ni madawa kulevya, basi anuse sampuli za aina ngapi. Kwa mfano tunaye mmoja hapa, ni mbwa mmoja lakini ana uwezo wa kunusa vitu 6.
Okay.
Anaweza kunusa na kutambua bangi, anaweza kunusa na kutambua cocaine, heroin, mirungi, meno ya tembo pamoja na magamba kakakuona. Na tunavyomtizama bado ana uwezo wa kuongezewa vitu angalau viwili, angalau akafika vitu sampuli 8. Kwa hiyo bado tunafanya mazungumzo na wenzetu wa TAWA ili waweze kutuambia ni aina gani ya wanyama ambao wapo kwenye hatari zaidi, na waweze kutupa sampuli ili tuweze kufundisha mbwa wetu.
Okay.
Kwa hiyo na hawa ukamataji nao wao nao na specialize katika ukamataji, linakuwa jukumu lao. Na hata katika ukamataji pia wapo aina tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa mfano mbwa ambaye nitataka mkamate mtu ambaye yuko labda mwandamanaji tu ambaye hana silaha yoyote, ni tofauti na mbwa ambaye nitampeleka kumdhibiti mtu ambaye anapanga mkononi.
Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
Anapanga mkononi. Lakini kuna mbwa ambaye labda tuchukulie labda wanafunzi wadogo wadogo wale hapa wazee alifanya fujo pale, utampelekea mbwa ambaye anatawanya maandamano kwa njia salama. Ataenda atabweka bweka, atafanya fanyia fujo bila madhara.
Tabia za mbwa sasa zikoje? Tabia zake yani.
Tabia za mbwa huwa zinatofautiana. Mbwa naye ni mnyama kama binadamu. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunapopata mbwa, cha kwanza ni kusoma tabia yake ili tuweze kujua kwamba tuna specialize katika fani gani na namna gani tunaweza kumwendo ili angalau kufikia malengo. Kwa wapo mbwa wenye uwezo mkubwa sana kiakili, wapo mbwa ambao nao wanaweza wasifundishike, wapo mbwa ambao ni wakali sana, wapo mbwa ambao ni wapole sana. Kwa hiyo mbwa nao wana tabia tofauti tofauti. Kikubwa Ni uweze kutambua tabia yake, uweze kutambua kipaji chake, ndio pale takuambia kwamba mbwa huyu atakufaa kwa kazi fulani.
Mm. Okay. Najua hii haikuja hivi hivi tu. Kuna namna mpaka kuanza kutumia haya mafunzo ya mbwa ama kuwatumia mbwa katika masuala mazima ya ulinzi. Ilikuwaje hii mpaka mkaonelea mbwa?
Kimsingi kikosi cha mbwa na farasi ni kikosi kikongwe sana.
Mm.
Ukifuatilia hata kwa nchi zilizoendelea, ukienda katika mipaka, airports na bandari, huwezi kukosa mbwa.
Mm. Mm.
Na kimsingi mbwa ni mnyama mwenye uwezo mkubwa sana wa kunusa kitu zaidi hata mara 200,000 milioni kuliko sisi binadamu.
Mm.
Kwa mfano nakumbuka mwaka fulani nikiwa airport Dar es Salaam, alikuja tukaenda operation sehemu fulani, tukakuta mtu mmoja amekata, kuna hizi begi za kuburuza zile.
Mm. Yes.
Sasa kuna kile kichuma cha ambacho unavuta kwa ajili ya kuburuza, mtu amekata akaingiza madawa kulevya mle, then akachomelea vizuri.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Kwa mazingira ya kawaida binadamu hatupeleke pua yako pale huwezi kusense, lakini mbwa aliweza kusense na kutuambia humu kuna kitu.
Uwezi. Uwezi. Okay.
Kwa hiyo kutokana na uwezo wake mkubwa wa kunusa pamoja na uwezo wake mkubwa wa kufanya mambo mengine, ndo maana binadamu tumeweza kugundua kipaji hicho na jeshi na majeshi karibia nchi zote wameweza kubali kumtumia. Lakini tunaona dunia ina advance sasa hivi, wameanza kutumia hadi panya kunusa, wanatumia hadi panya kutegua milipuko na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa wakati huo wanatumia wanyama wengine, lakini jeshi la polisi sisi tunatumia farasi na mbwa katika kuenda kutegua, kutambua, lakini pia na kudhibiti uhalifu.
Tutapenda sana Ngamba tujue hawa mbwa unaanzaje kumchukua?
Yeah.
Yaani je, ni mbwa wa kawaida au huwa inakuwaje mpaka anafundishwa hayo mafunzo ya kipolisi?
Ndugu mtangazaji, hawa mbwa sijui ukisema kawaida ni vipi, lakini
Mm. Kwa maana hawa tunaofuga sisi wenyewe au nyie mnaanza nao bado wakiwa wadogo kabisa?
kimsingi tunatumia mbwa hizi jamii za hybrid ambazo zinatoka nje ya nchi.
Okay.
Kidogo wanakuwa na tofauti kidogo na hawa kwetu wa kawaida, kwa sababu unajua mbwa wengi ni wazungu wanatengeneza maabara kwa kuchanganya genetics fulani kwa ajili ya kupata product fulani.
Ah. Ah.
Kwa hiyo unakuta labda wenzetu kule wanatengeneza vitu vyao ili aweze kupata mbwa mwenye tabia fulani kwa ajili ya shughuli fulani.
Mm.
Na ndio maana unaona hata huku sasa hivi kumekuwa na malalamiko kwa jamii fulani ya mbwa kuwa na madhara sana kwa watu.
Mm.
Ile inatokana na binadamu kufuga mbwa bila kujua tabia aina ya mbwa. Kuna aina nyingi sana za mbwa na wana tabia tofauti tofauti na wanatengenezwa kwa ajili ya kazi fulani.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kwa sisi jeshi la polisi sana sana tunatumia mbwa aina ya German Shepherd ambayo asili yake ni Ujerumani, lakini tunatumia mbwa ambaye anaitwa Belgian Malinois.
Mm. Mhm.
Mwanzo kabisa ilikuwa ni German Shepherd. German Shepherd ni mbwa mwepesi sana kufundishika, lakini angalau atakuofa kila aina kitu fulani ambacho unakihitaji katika kazi zetu hizi, kwa sababu kama unahitaji kazi za nguvu, ana nguvu.
Okay.
Kama unahitaji uwezo wa kunusa, yuko vizuri. Kama unahitaji, yani anakuofa vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo mbwa hawa ndio wanatumika na jeshi la polisi, kwa sababu pia ukiangalia maumbo yao sio makubwa sana kupitiliza, lakini ambapo kutokana na maumbile yao yanatusaidia sisi kufanya kazi yoyote, kama ni kuruka, kama ni kazi ngumu na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mbwa aina ya German Shepherd ni wazuri, sio kwa polisi tu, hata kwa wananchi, kwa sababu
Mm.
Kwa hiyo anaweza kumiliki mtu,
ni mbwa rafiki sana. Unamiliki?
lakini kwa utaratibu au tu unaweza ukaagiza tu ukawa naye.
Hapana, hapana, hapana. Kama ni kuagiza nje ya nchi, basi utafuata tu taratibu za kuagiza wanyama, lakini kama unanunua au unajipatia hapa, ni kama vile unavyoweza kununua ng'ombe, unaweza kununua kuku. Mbwa naye ni mnyama ambaye kama wanyama wengine. Kwa hiyo utakapomsafirisha kutoka sehemu moja, utakata tu vibali vile vya kusafirisha wanyama na kuendelea kumfuga mnyama huyo.
Wanavyoagizwa kuja nchini na wanavyoingia, wanakuwa tayari wameshaanza kupata ABC ya mafunzo au nyinyi ndio mnaanza kuwapa mafunzo?
Wanakuwa bado wadogo.
Inategemea. Kuna ambao wanakuja wakiwa wameshafundishwa, lakini kuna wengine jeshi linaagiza then tunazalisha hapa hapa na kufundisha hapa hapa.
Mm.
Na kwa sasa hivi mbwa wengi tulionao ni tumefundisha sisi wenyewe. Kwa wanaagiza wazazi, tunazalisha hapa, tunafundisha hapa hapa nchini. Kwa mfano kama mbwa wote tulionao Tabora hapa, tumewafundishia hapa hapa Tabora, na wataalamu wetu wako pale pale kikosini kwetu Tabora hapa hapa.
Okay. Mm. Mm.
Sawa sawa. Na wanachukua muda gani? Yaani tangu wanaanza kupewa, mnatoa mafunzo mpaka unasema huyu sasa ameiva.
Mafunzo ya mbwa hutegemea na fani unaotaka kumpa mbwa, lakini pia inategemea na uwezo wa mbwa kuelewa, sababu mbwa naye kama alivyotangulia kusema mwanzo, mbwa naye ni kama binadamu.
Mm. Mhm.
Utaweka darasani wanafunzi 100 kwenye somo lile lile, mwalimu yule yule, lakini utakuta kuna namba 1 hadi namba 100.
No.
Kwa hiyo
Mhm. Una wa kwanza na wa mwisho.
mbwa nao wako hivyo hivyo.
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tangu mbwa anapozaliwa tutamlea angalau anafikishe mwezi mmoja, miezi miwili, pale tunaanza assessment.
Okay.
Yeah.
Unaanza kumwassess kujua tabia kila papi uliye naye pale kikosini. Huyu ana kipaji gani, huyu ana kipaji gani. Zipo stage nyingi sana tunazopitia mpaka kujiridhisha kwamba huyu atatufaa labda kwenye unusaji, huyu atatufaa kwenye labda kufuata nyayo za wahalifu, huyu atatufaa kwenye ukamataji, na kama ni ukamataji ni wa aina gani?
Mm.
Je, ni ukamataji wa hatari ama ukamataji salama au ukamataji wa nguvu ya kadri? Kwa hiyo ni assessment inayoanza baadaye.
Okay.
Ukishamaliza ile assessment na kumgawia kila moja jukumu lake, ndipo sasa mafunzo yanaanza. Tuchukulie kwa mbwa wa unusaji.
Mm.
Kimsingi huwezi kumpa kwamba ndani ya miezi 3 nitakuwa nimefanikiwa na amekuwa competent.
Yeah.
Ni mafunzo ambao utafika muda fulani utaona kwamba sasa anatufaa, lakini ni kitu ambacho ni mwendelezo. Kila siku yeye anakuwa shuleni, unapofanya naye kazi yeye yupo kwenye mafunzo.
Yeah.
Lakini tunategemea kwa mbwa unusaji ndani ya miezi 3 hadi 6 unaweza ukapata competent mbwa ambaye unamwamini.
Wanakula vyakula kama mbwa wengine hawa? Ama wanakula vyakula gani hawa mbwa wa ulinzi?
Na wao wana vyakula special.
Tunataka tujue hilo.
Ninapozungumzia mbwa wa polisi, yule ni askari kama askari mwingine.
Mm.
Ana force number na ana mshahara wake. Mbwa ana mshahara wake kabisa anaolipwa kila mwisho wa mwezi kwa majukumu.
Kwa ajili ya kumhudumia.
Yes, sasa yeye mshahara wake sio kununua nguo na nini, yeye mshahara wake una ndio hiyo, utamnunulia chakula, utamnunulia madawa, kumuogesha na mahitaji mengine.
Mm.
Sasa na kama mbwa yule yule nikiwa na akiwa polisi, mbwa yule yule akiwa naye raia, matunzo anaweza katofautiana kutokana na wewe jinsi unavyopenda kumtunza mbwa wako, kwa sababu mbwa mwenye mshahara lazima tutahakikisha tunatendea haki mshahara wake, anaofaidi, kwa sababu na yeye kuna kazi anatufanyia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Lakini kwa mbwa wananchi wasiogope, gharama kumfuga mbwa ni ndogo sana, na sometime japokuwa inaweza ikaleta conflict kidogo, lakini gharama yake huwa ni ndogo kuliko kumwajiri mtu akakulindia.
Mm.
Okay.
Lakini ufanisi wake ni mkubwa kuliko binadamu, kwa sababu mbwa akilala akasinzia, pua yake bado inamsaidia.
Mm.
Kwa mfano mbwa wako wewe yuko pale nyumbani hanijui mimi, nikaingia amesinzia, atakapohisi harufu ambayo ni tofauti na anayosikia lazima ataamka.
Yeah.
Okay.
Kama ni mbwa mzuri kwa ajili ya ulinzi, ukiacha hawa ambao kidogo hako vizuri.
Mm.
Lakini mimi binadamu nikisinzia nimelala, labda nisikie sauti fulani ambayo sio.
Nimesinzia kweli.
Kwa hiyo mbwa gharama yake ni ndogo ya utunzaji, lakini pia ana ufanisi mkubwa kuliko binadamu katika jukumu la ulinzi.
Tumeona kuna watu wanamiliki hawa mbwa na wanaruhusiwa yani hao kuna ruhusa yoyote ya wao pia kupata ile advantage ya kama kupata mafunzo, yani kwa mfano.
Kupata, yani mbwa wao kuwaleta wapate mafunzo. Mafunzo kama hayo.
Ni sahihi kabisa. Kwa mkoa wa Tabora sasa hivi katika mradi wa jeshi la polisi unaoitwa Polisi Jamii na Ulinzi Shirikishi, na sisi kama kikosi tumeona tusogeze huduma zetu kwa jamii, kwa sababu Wananchi wengi wanapenda kufuga mbwa, wananchi wengi wana mbwa, lakini wapo pia wanaotamani, lakini unakuta ni ile elimu tu ndio hawana.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo na sisi kama kikosi sasa hivi tumeona tutoke kikosini kufundisha mbwa wetu pekee, twende tukaelimishe wananchi, lakini pia tuwafundishie wananchi mbwa wao.
Mm.
Kwa hiyo pale kikosini tunafundisha mbwa wengi tu wa wananchi,
Aha.
Okay.
Okay.
lakini wengine tunafundisha majumbani kwao, na sio kufundisha tu, tunatoa elimu, tunamtembelea mtu. Kwa mfano anataka kufuga mbwa, tunakagua, tunamshauri bwana, banda lako jenga pale, banda lako jenga kwa namna hii, fuga mbwa fulani atakufaa kulingana na mazingira ya familia yako na mazingira ya nyumba yako.
Mm.
Lakini mbwa huyo ukimpata tu, kama atakuwa willing, tutaendelea kuishi naye kusoma tabia nini ya mbwa wake, na baadaye tumwambie bwana, mbwa wako mfundishe kitu fulani.
Mm.
Kwa sababu unaweza fine umemnunua mbwa wako mzuri tu, lakini baadaye akabadilika akawa mkali sana. Sasa wananchi wengi akiona na mbwa mkali, kwa sababu hajawahi kumletea shida, anaridhika kwamba yes.
Mm. Ndo anatakiwa huyo.
Lakini sasa inaweza katokea side effect ambayo inakuwa sio sahihi. Kwa mfano umekuja na ndugu pale ambao mbwa mjui, akiamua kureact, hata namna kumzuia inakuwa shida.
Okay.
Mm.
Kwa mara nyingi tuna huduma hiyo ipo kabisa na ni rasmi, ambao afande RPC ashatupa kibali.
Mm.
Tunafundishia wananchi mbwa wao, tunawatembelea, lakini hata pale kikosini ukija utapata huduma zote, kuogesha, kuwafanyia grooming, usafi na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo
Uhatari wake sasa mmechukua tahadhari gani? Kwa sababu hii ya kwenda kuwafundisha kule wananchi, and then kwa sababu nyewe hamtakuwa nao muda wote, na wale wataendelea kubaki pale, wengine huwa wanashinda nje mbwa, wengine huwa wanawatumia njia ya kuwafungia ndani mchana, wanafungulia usiku. Nataka kujua tu ile tahadhari yake imechukuliwa kwa kiasi gani ili wasije wakaleta madhara, hasa hao wanaofundishwa huko majumbani kwa raia.
kwangu mimi au kwa raia mwingine, kimsingi mbwa bana ana tabia zake ambazo kimlea nazo hawezi kukushinda. Kwa mfano kama ni mbwa wako wewe,
Mm.
changamoto tunaopata kwanza kubwa, na ukisikia sehemu mbwa kamdhuru mmiliki wake, changamoto kubwa inakuja kwamba mimi ni bosi, nina mfanyakazi wangu pale nyumbani naye mlipa kwa ajili ya kuhudumia mifugo.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mimi ninachojua kama bosi ni kwamba nimetoa hela kwa ajili ya kumnunulia yule mbwa chakula na vitu kama hivyo, lakini sipati muda wa kukaa na yule mbwa akanifahamu, kucheza naye siku moja moja, siku labda weekend niko nyumbani pale, nikae hata pale nje mbwa afunguliwe anione.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa matokeo yake inakuwa vipi? Ni kama vile bosi ambaye ana mtoto mchanga, lakini mtoto mchanga yule muda wote yuko na nani? Mfanyakazi. Usishangae mtoto akampenda mfanyakazi kuliko mama. Kwa hiyo mbwa naye ukimpa muda wako wa kukaa naye, kucheza naye siku moja moja, kumlisha chakula na vitu kama hivyo, hawezi kukudhuru. Lakini kwa sisi tunaoenda kwa mbwa wa raia ambao unakuta pengine yule mbwa hanijui na ni mkali, pale sasa ni taaluma tu tulionao namna kuinteract nao, lakini na tahadhari nyingine, kwa sababu yule ni mnyama.
Yeah.
Mwisho wa siku lazima umwachie mipaka yake kwamba mimi ni binadamu, yule ni mnyama, ana sifa zake na tabia zake. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kutumia weledi na taaluma tulizonazo, madhara huwa hawajawahi kutokea kwamba mbwa wa raia kanidhuru kwa sababu alikuwa nijui. Kwa sababu napofika pale nitamuuliza mmiliki, mbwa wako ana tabia gani?
Mm. Mm.
Ana tabia 1 2 3 4. Kwa hiyo nitajua namna ya kumuingilia na kufanya naye shughuli ambayo ilitupeleka pale.
Sawa.
Lakini kikubwa ni raia kuhakikisha wanakuwa karibu na mbwa wao.
Yeah.
Tafuta muda hata mara moja ya weekend, kaa naye, tembea naye
Unajaribu kukaa naye. Hata mtoto usipokaa naye sana anakusahau.
Kwa kweli.
kidogo. Hivyo huwezi kusikia mbwa anakung'ata. Sisi pale kikosini tuna mbwa ambao ni wakali, ambao ukija we mgeni utajiuliza huyu mnaishije naye.
Mm. Mm.
Lakini miaka na miaka hawajawahi kutufanya kitu. Kwa sababu gani? Ninapofika kikosini, kitu cha kwanza natembelea banda moja baada nyingine.
Okay.
Ile itanisaidia kujua mbwa gani leo ameamkaje, ana afya, anaumwa, anafanya nini.
Mm.
Nitamsogezea mkono, atanusa nusa, nitapapasa kidogo, nahamia banda lingine hivyo hivyo. Kwa Akishaona ule ukaribu, hata ikitokea bahati mbaya nimemkanyaga, atajua tu
Mm.
Ya, bahati mbaya.
hawezi kunifanya kitu.
Sawa.
Yes. Kuna vitu ambavyo nataka ni kama viwili hivi ama vitatu. Cha kwanza, wakati unazungumzia kuhusiana na mafunzo, mambo ya familia na vitu kama hivyo, nimeambiwa kwamba kuna mbwa wa kisasa aliwahi kuwajeruhi wanafamilia wanaomfuga. Tukio hilo nyie mnalielezeaje? Aina ya matukio kama hayo pia?
Hilo tukio nilisikia na nafikiri kwa Tanzania ni mara ya pili
Mm.
Mm.
ambayo yalivuma sana. Ya kwanza ni ya ndugu yetu mmoja mheshimiwa yule wa Dar es Salaam, nafikiri mnamkumbuka. Lakini ya pili ni iliyotokea juzi juzi Mwanza.
Mm.
Mm.
Kimsingi sipendi kuiongelea sana kwa sababu sikupata taarifa rasmi kwamba chanzo cha mbwa kumng'ata mmiliki ni nini.
Mm. Mm.
Lakini ninachojua na ninachoamini, mbwa wako ukiwa karibu naye, mbwa hawezi kukudhuru.
Mm. Mm. Okay, sawa. Kulikuwa unazungumzia kuhusiana na mafunzo.
Mm.
Hapa kidogo nataka tuliweke sawa. Cha kwanza tulikuwa tunazungumzia aina ya mbwa, lakini cha pili, kuna gharama yoyote yani kwenye mbwa, kwa maana aina ya mbwa, maana sije watu mbwa yoyote yule akamleta mpaka hao ambao tunawaona kwa sababu wanaona anazurura mtaani, anasema huyu bwana tumchukue tumpeleke.
Mm. Mm. Amlete kikosini apate mafunzo. Tumpeleke. Na kuna mitaa ina mbwa wengi sana tunaijua.
Tumpeleke. Yes. Kabisa. Sasa aina gani ya mbwa ambao nyinyi mnatoa mafunzo kwao na kuna gharama yoyote?
Kama kuna gharama.
Kwa upande wa mbwa tunaotoa mafunzo ambao ni mbwa wa raia, ni mbwa yoyote yule anafundishika.
Mm.
Yeyote yule anayefundishika?
Mbwa yoyote yule anafundishika.
Awe bado mdogo awe kaisha kuwa.
Okay.
Awe mdogo awe mkubwa anafundishika.
Ah, okay.
Okay.
Tofauti yao tu
Mm.
Mm.
ni uwezo wa kupokea yale mafunzo.
Mafunzo.
Ah.
Utakuta hawa kwetu wa kienyeji hawa huwa ni wazito sana, lakini uzuri wao na uzito wao huo, akishika jambo
Yeah. Mm.
Mm.
hasahau tena.
Okay.
Okay. Kwa kumbe
Sasa hawa wa kisasa wanashika haraka sana, wanakariri haraka sana, lakini baada ya miezi 6 7 usipomkumbushia kumbushia anasahau.
anasahau.
Lakini wa kienyeji ni mzito,
Mm.
Yeah.
utamfundisha vitu vichache sana ndani ya miezi 3 4, lakini akishika ameshika.
Mm.
Kwa kumbe mnafundisha aina zote kwa hawa wa kienyeji, awe mtu kamnunua kutoka nje, kamtoa wapi, hakuna shida.
Tunawakaribisha wananchi wasiogope kufuga mbwa, kwa sababu kimsingi hawa mbwa wa kisasa ni gharama sana kuwanunua.
Mm. Kwenye gharama bado hatujajua.
Sawa, kwenye gharama?
Gharama za mafunzo,
Kwamba kuna gharama yoyote labda.
gharama zinaweza zikawepo japo sio rasmi, kwa sababu kwanza inategemea na kitu ambacho mhusika anataka afundishiwe mbwa.
Mm.
Hivyo pale vifaa na mahitaji mengine anaweza yakatofautiana.
Mm.
Mm.
Lakini kwa maelekezo ya kamanda wa polisi mkoa wa Tabora kwamba tuipe kipaumbele usalama wa raia na mali zao,
Yeah.
Okay.
kwamba kama raia ameamua kununua mbwa wake kwa ajili ya kujilinda yeye na mali zake, amekuja kwetu ili apate elimu, lakini amekuja kwetu ili tumfundishie mbwa wake,
Mm.
Mm.
gharama isiwe kikwazo. Sisi tutamwambia bwana, wewe unataka ufundishiwe mbwa wako kwa ajili ya ulinzi wa nyumbani, hapa tutahitaji kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani, tuwezeshe.
Okay. Okay. Aha. Sawa.
Kwa hiyo pale itategemea, kwa sababu kuna, kwa mfano full course ya mbwa ulinzi wa nyumbani inatakiwa afundishwe vitu vitatu vikubwa.
Yeah.
Mm.
Cha kwanza ni uhusiano.
Okay.
Somo la uhusiano inamsaidia mbwa kutambua rafiki na adui.
Mm.
Hili ni somo moja muhimu sana, na ndio maana unasikia mtu ameng'atwa na mbwa wake, ni kwa sababu hawana mahusiano mazuri.
Mm.
Tukimaliza somo la uhusiano, tunakuja somo la utii.
Mm.
Pale kuna amri kama 6 hivi muhimu ambazo mbwa lazima azitii,
Mm.
Mm.
ili hata anapofanya kitu chochote mimi namuendesha kwa sauti tu, kwa maneno tu. Kwa mfano neno kaa chini, lala chini, njoo hapa, ingia ndani, acha, kamata.
Mm.
Situmii nguvu.
Mm.
Napiga naye story kama tunavyoongea na wewe sasa hivi.
Yeah.
Tukimaliza somo la utii tukaona amemudu zile amri vizuri, tunakuja kwenye somo la mwisho ambao ni ukali na mbinu za kumdhibiti adui. Kwamba fine, umekuwa mkali, lakini wewe ni mlinzi. Adui yako hata kuja mikono mitupu, anaweza kaja na panga na rungu. Ni namna gani unaenda kumkabili? Lazima nikimbilie ule mkono wenye nini? Wenye panga au wenye silaha. Lakini niende kwa spidi kubwa Ambayo yani haitampa nafasi ya yeye kufanya nini? Kujiandaa. Na kwa namna yote ile niende by surprise.
Kukurejea tena kwa kudhuru.
Kwa hata kama ni mbwa kujicamouflage somewhere, ajicamouflage yule adui anapofika mita fulani kwa spidi kubwa na kwa haraka. Kwa hizo ndo tunaita mbinu za kumdhibiti adui. Mwenye miezi 4, 5, 6 tunaweza tukaanza mafunzo
Miezi 4 5.
kuanzia miezi 4, 5 tangu alipozaliwa.
Okay.
Lakini ukomo ni muhusika mwenyewe, kwa sababu lifespan ya mbwa anaenda hadi miaka 11, 13, hapo tunategemea muda wote afe kwa uzee.
Mm.
Kwa hiyo kama yeye ataona kwamba mbwa wake mwenye miaka 5, mwenye miaka 6 anataka amfundishe, anafundishika.
Mm.
Anafundishika. Lakini kwa kuanzia umri wa miezi 4 mbwa anafundishika.
Mm.
Kuhusu gharama tutarudi pale pale kwamba mbwa wa mtu A na mbwa mtu B hawezi kufanana gharama, kwa sababu itategemea na kitu unachotaka mbwa wako afundishwe. Kwa mfano, sasa hivi tuna mbwa wa bwana mmoja pale kikosini ambao bwana huyu anasema anasumbuliwa na wezi wa mifugo huko shambani kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anataka mbwa kulinda ile mifugo yake.
Mm.
Mbwa yule huwezi kumfundisha sawa na mtu ambaye anaenda kumweka mbwa ndani ya fence.
Yeah.
Lakini mbwa yule anaenda kufanya kazi porini.
Mm.
Tutamfundisha utii, tutamfundisha uhusiano, tutamfundisha ukali na mbinu za kumdhibiti adui, lakini tutamfundisha vikwazo. Vikwazo ni hizi za kurukaruka kwa sababu kule atakutana na miti, mashimo na vitu kama hivyo.
Yeah. Miti, miba.
Kwa lazima umfundishe zoezi la vikwazo ili aondoe uoga katika mazingira yoyote.
Mm.
Na kwa hiyo ukiangalia hapo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu hata vifaa na mahitaji yatatofautiana. Kwa hiyo mimi niwatoe uoga wananchi wa Tabora, wasiogope gharama, waangalie faida watakaopata kwa kumpata mbwa ambaye ni mzuri kwa ulinzi, kwa sababu utakwepa gharama kutoa kiasi fulani cha fedha, then wauni wakaja wakafumua boneti la gari lako pale, wakiiba, wanaiba mzigo kweli kweli, unaingia gharama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo issue ya gharama wasijali, wao waje tuzungumze, tutawashauri kwamba mbwa wako huyu inatakiwa afundishwe vitu gani kulingana na mazingira yako, tunaomba utuwezeshe kiasi fulani. Kuhusu gharama sio kubwa kiivo, kwa sababu hata mafunzo yenyewe ukiangalia ni ndani ya miezi miwili mitatu, na pengine inaweza ikawa isifike miwili kama mbwa ni mwepesi, unamchukua mbwa wako.
Okay. Mm. Nafikiri maswali yalikuwa yanajirudia rudia, kama kuna lingine ambalo lilibaki ama kuna mtu mwingine
Kuna huyu aliyesema yupo kona 4, ambaye anasema kama tunaweza kufika eneo lake.
ndio. Yeah.
Kama ni kufika kwa ajili ya kuangalia eneo lake na kumshauri namna kujenga banda, aina ya mbwa na vitu kama hivyo, hiyo inawezekana. Yeye tuwasiliane tu, tufanye logistic, atuwezeshe usafiri, tutafika kwenye eneo lake.
Okay.
Lakini kama ni issue ya mafunzo, mafunzo haitawezekana kufanya mafunzo Sikonge kwamba kila siku nitoke Tabora Sikonge kumfundisha mbwa, kwa sababu mafunzo yale ni kila siku lazima mbwa afundishwe. Hapo tunaweza tukakubaliana naye akamleta kikosini. Lakini kuna mtu aliuliza kuhusu umri na fence.
Mm.
Kimsingi tunashauri wananchi walio wengi kwamba unapotaka kumfuga mbwa kwa ajili ya usalama wa mbwa mwenyewe, kwa ajili ya usalama wa wanafamilia pamoja na wananchi wengine, ni bora yule mbwa akawa ndani ya fence, kwa sababu kwa mfano nina mbwa mkali, mbwa huyu nimemtengeneza kwa ajili ya ulinzi, ina maana usiku nitataka kumfungulia, lakini nyumba yangu haina fence, mbwa huyu atadhuru watu ambao pengine ni innocent kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini jambo la pili, mbwa asipokuwa kwenye fence ataenda kugombana na mbwa wengine ambapo anaweza kupata magonjwa, kwa mfano kichaa cha mbwa. Mbwa aking'atwa na mbwa mwenye kichaa tayari anaambukizwa. Lakini hata kumlimit tu kwamba bwana wewe eneo lako ni hapa, sababu ukimwachia huru ataenda mbali, atafuata mbwa wenzake na pengine anaweza akapotea. Kwa hiyo ukiwa na fence yako, na fence sio lazima iwe ukuta, hata ukiweka waya tu singenge zile inatosha. Inatosha, yeah.
Okay. Sawa, na tukamilishe nafikiri kwenye swali langu lile, na nimekuuliza hivyo kwa sababu tukifanya mazungumzo hasa huko kwenye mitaa ama kata ambapo wanazungumzia masuala ya ulinzi shirikishi, limekuwa likizungumza sana hii vifaa vitendea kazi, vifaa vitendea kazi. Hamjaona umuhimu wa hilo labda kushare na hao watu Ambao wanafanya hizo kazi hufundishwa?
Nashukuru kwa swali nzuri, na hili naomba nitolee ufafanuzi kwamba huu mradi wetu wa kikosi cha mbwa kwenda kwa jamii ndio imeanza.
Mm. Mm.
Nafikiri tunaweza tukaichukua hii kama changamoto sasa, kwa sababu karibia kila kata kuna askari wetu, kuna mkaguzi wa kata.
Yeah. Mm.
Tuwashirikishe, tuwashauri juu ya hilo, then yeye ashauriane na kata yake, waone kama kuna uwezekano wa kufanya jambo hilo.
Mm. Mm. Okay.
Sisi tayari taaluma tunayo, wataalam tunao, kuifikisha kwa jamii ni jukumu letu, kwa sababu tumeajiriwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao.
Mm.
Ni washauri wananchi wafuge mbwa, tusiwaogope mbwa, tusiogope gharama za kufuga mbwa.
Okay.
Mbwa ni mlinzi mwaminifu, mbwa ni mlinzi mwenye ufanisi mkubwa. Tumfuge mbwa, lakini tuwe karibu nao, tufate misingi yote ambayo itatufanya tusikwaruzane na mbwa hao. Lakini kwa wale wanaofuga mbwa, tuhakikishe mbwa wetu wanachanjwa. Kuna kichanjo ya kichaa cha mbwa, kuna chanjo ya magonjwa mengine, basi tuhakikishe mbwa wetu wanachanjwa.
Mm.
Lakini kingine ni washauri wananchi kwamba uhalifu unakuja kwa dharura, uhalifu hauna taarifa.
Mm.
Basi kwenye vituo vyetu vyote vya polisi ukienda utakuta kuna bango la namba za simu za viongozi wa polisi, RPC, OCD, OCCID, mkuu wa kituo na wengineo. Wawe na zile namba ili inapotokea dharura ya uhalifu basi iwe rahisi kutupigia kuliko uhalifu ushatokea ndo aanze kumpigia mwenyekiti wa mtaa kupe namba, inakuwa changamoto.
Sawa.